Jambo moja, sisi huku kwetu tunapenda sana starehe, unanielewa eh? Na starehe zetu sisi tunajikubali kutokana na hali yetu ya maisha. Sasa juzi tumekaa sisi kwenye starehe zetu, unajua huko kwetu kuna kiswimming cha kuogelea. Kwenye kuogelea hachagui kabila wala lugha wala ni yoyote, tunaruhusiwa kuogelea.
Kuogelea.
Sasa siku zote kwetu kuna machawa. Chawa, chawa mimi namuona chawa maana upate pesa. Sio chawa kazi ya kupoa mipombe kwenda kubwika michoo mikubwa vyumbani nalewa bila kula. Chawa huku wanachosha.
Mm.
Hey, mimi ninavyojua chawa Geah kidogo hapo pesa.
Ni kweli.
Sio chawa napoa pombe kali kiasi kuna nyauka mwili kaa huwa alokosa alipigwa na jua.
Mm.
Eh? Yaani watu wako na mtu mwenye hela hajui mtu katokea wapi, kashuka pande gani, shobo shobo, mwingine vijana ya watu na ina wake zao nyumbani, lakini Geah unamwona kabisa mule mwanamme anadhalilika kwa sababu ya masanga.
Mm. Wanamshobokea. Mm. Kwa sababu ya pombe.
Yaani sisi majirani zake tunanyaliwa. Sasa sisi pale katika starehe siku hiyo tumefanya starehe, tumeogelea kila kitu, mambo yameenda vizuri. Sasa yule bosi ambaye mwenye yani ndio anayefanya wale wakina baba wadhalilike.
Mm.
Nasikia anambia nyanyukeni.
Wanaambia kina baba.
Stand up. Wamenyanyuka kwa maana matumbo yao, maana mmoja kavaa pensi kama utumbo utumbo umemshuka sasa akatoa haja. Kasema mbele ana sifa huyo.
Aha.
Huyo anajulikana Vingunguti.
Huyo bwana.
Kichwa kaa upanga.
Eh.
Kasema namna hivi anga pembeni. Semeni haya kila mmoja anisifie. Basi wewe mpenda sifa haifai.
Ha?
Wewe mzuri, wewe una nini? Maana wewe mwenye hela kidogo ana bonge la buna. Sasa ile mindege ya kizamani buna kichwani kalichana. Buna jeusi kwa limekolea futa.
Yaani bwana. Ah, nywele nyeusi, nywele zake ndefu.
Huyo ndo mwenye pesa huyo ino. Hapo kanywa kama mpanki.
Eh.
Unasaka kofia au kigoda.
Mm. Mhm.
Na kwamba akaanza tena kusifu, wewe una hera. Bosi, bosi wetu piga makofi. Pa pa pa. Sisi tuko pembeni wenzangu na mimi tuko hatuna maisha. Kapigwa makofi yule bosi mara kae manyanyuke mikwala mingi. Pale chini kuna marumaru, anyanyue kiguu aruke chini kuna kama waya kai hivi umepita chini.
Mm. Mm.
Ule wako wa kutoka pale sio sisi tupate burudani, yani namaanisha muziki.
Mm.
Basi kukanyaga kikato wanakaa chini kama flati.
Mhm.
Yule mwenye pesa aruke, tukasikia hapa katikati cha umechanika kwanza huku mbele na huku nyuma.
Kachanika nini?
Yaani suruali imefatatuka.
We.
Maana kavaa kijinzi kimemuamba.
Koke kaachia.
Kikaachia sekunde yule chawa kaenda pale pale akamwambia, "Hey, njoo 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 njoo." Maana kaja na begi lake baba, kana kajipanga kuja kututesa, kuja kutuonesha vingunguti.
Ah. Mm.
Kumaliza pale nakwambia kavishwa kaenda kubadilisha nguo kaja nakwambia dunda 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 dunda. Sisi naye jamani wana hela, wengine katoka Saudi, wengine katoka Marekani.
Ah.
Sisi tunasikiza majina pale pale. He? Kidogo na ugali naitwa gari la dona.
Ugali?
Ndio. Ugali umewekwa kwenye sahani tena pale nkaa.
Mhm.
Mimi najiuliza huyu mtu wa Saudi na ugali wa dona, eh?
Wapi na wapi?
Wapi na wapi? Mimi pale nitegemea mipiza minini, yani mivyakula vya kimjini mjini. Limeletwa gari Geah dakika mbili na wale chawa macho wamewatoka, watu hawajanao wanaingiza mikono wanachukua minyama. Mimi nikashaka jamani.
Ugali na nini kwa
Miugali na mipande nani ya minini miutumbo.
kweli?
Maana hapa kuna mitumbo ya fungu.
Mhm.
Mama inakong'otwa inakong'otwa kutoka pale dakika mbili tatu. Tunashangaa vanga linakuja kwenye sehemu ya kuogelea.
Vanga?
Vanga ile goma la Kizaramo. Mimi nikasema, hey, kumbe mikwala yote wa nyumbani.
Mhm.
Kumbe maana lumango.
Aha.
Sasa mimi tuna wale wa shamba pale kwa kuogelea.
Vanga la nini?
Kisehemu iki hapa. Wapiga ngoma hawa maji haya hapa. Wakiteleza.
Eti jamani, wengine hawezi hata kuogelea labda.
Mpiga ngoma ana kichwa kalungu nakwambia nakazana migoma pa pa pa. Sisi tuko kama mnai baridi kwenye maji tunaifai.
Mpiga ngoma ndo mwenye bichwa karungu.
Bichwa limemjaa yeye pale mbele kaka yeye ndo kiongozi.
Eh.
Sio kama naongea hivyo kwa sababu katunyima vinywaji vyake.
Mm.
Na hapa sasa kanyimwa ndo maana kalopoka kwa uchungu.
Mm.
Simaanishi hivyo.
Ila.
Na maanisha kwamba unapokuwa na pesa, tumia keshi. Unajua Geah sisi tunavutana Uswahilini.
Eh.
Mimi nikipiga gengo la mchezo naenda baa za mbali na hapa ambazo pikipiki 2000 mpaka buku.
Eh.
Na nikifika kwanza najiangalia pale mlangoni kwa mguu wangu. Nasoma wale watu wa kwenye baa.
Mm.
Najua ni waingieje.
Mm.
Naingia kama hivi nadundika cha cha kama la kidube le andindinda na chawa wangu, mimi nina chawa wangu.
Na pia una chawa wako?
Wakwe anakoma huyo nikienda na sehemu.
Kwa nini?
Namtanguliza kwanza mbele.
Mm.
Ana kama anafagia uwanja, mimi nafuata nyuma. Afu hi hi.
We.
Nikifika namba changu cheza kidogo hapo, shtua walimwengu.
Mhm.
Pamoja mimi chawa wangu Mbeya, yani mloho.
Mlo.
Tukishafika kama jamii na pesa zangu.
Kwa nini?
Ile michezaji kama ya kuomba bia tunamwambia nitakufukuza sekunde moja usinizalishe.
We.
Naambia cheza kwa star.
Anacheza kama anataka kuomba bia.
Mapiano huyo. Kwa mapiano huyo.
Alafu mbona kama nishamjua huyo chawa.
Ndio cha wangu.
Ndio yule yule ninamjua tena.
Yule yule changu anaenda kukoga sasa hivi.
Eh.
Kwa anacheza kama mapiano ile miguu anaushana na hii. Mimi tena nafanya sawa sawa. Mama Zai vipi? Naambia kuhusu nini? Chukua bia, naambia stop. Na kibunda changu 150,000.
Mm.
Naambia stop.
Sitaki tabu mimi.
Sitaki tabu, naambia chawa twende kazi.
Aha.
Kuogea najiamini.
Kwa sababu unakuwa una hela siku hiyo.
Na hela nakiagiza kama kuku langu la kula pale labda na vichips zangu pembeni.
Mm.
Naambia yule chawa usianze wewe kwanza.
Kufanyaje?
Kula.
Ha?
Nikongote mie afu nitakuletea chips zako.
Kwani kila mtu na sahani yake au sahani moja tu mnakula wote?
Mimi ya kwangu kwanza nifagie mimi nile mimi nishibe.
Alafu ndio yale chips zake.
Yeye na magiza kijuma na hivi nikimuita yule mhudumu, zuga unakula chips kavu na mishikaki miwili. Kwa hiyo namuita njaa.
We.
Unajua kijiwenongwa na hela pata. Namuita mhudumu, sikilize huyu. Unakula nini? Chips nusu na kuku nusu. Na mimi nikwambiaje? Tunaharibiana utaratibu na Uswahilini machawa anataka wengi.
Chips kavu na mishikaki miwili.
Unajua uswahili chips na wengine Uswahilini wazili gea. Kwa mimi namtokeza chawa huko Mbeya, mimi chawa wangu mimi ananielewa. Tukishakula pale gea mimi nina muondoko wangu.
Eh.
Boda boda inaitanguliza kizani sionekane kama kuna boda boda.
Uh-huh.
Naweza kaizunguka gari ya mtu hapo mmoja akasema anataka kuniibia. Kumbe mwenyewe nikishapeka kwenye gari na alama mdogo mdogo mbio ndio kutokomea mbele na chawa wangu nyuma.
Unadanganya kama una gari vile.
Yaani nafika kwenye gari kama nakulishika kama kulifungua fukara nalipiga tairi na mguu kaka.
Mhm.
Kata hapo afu kwa pale pili angalia Mungu angalia angalia.
Eh.
Nikinama hivi mama nakula sasa.
Eh.
Huyo na boda boda tunarudi nyumbani. Kwa hiyo ndio michezo yangu.
Kwa watu wanajua kijiwenongwa kaja na usafiri ule pale.
Kijua kwenye usafiri wake si na nini ndio kuna siku mimi nipataga PDG ni unajua kuna cha hata mwana mmoja namwangalia.
Mm.
Yaani siku tunaika kalio tu.
Mm.
Yule simu za fagia.
Ule pedesha alikuwa.
Sio mtengeneza mibasikeli.
Kwa nini?
Yaani tunakaa tunajitu hilo limekuja katika meza yetu.
Eh.
Naambia cha mfukuze huyo.
Eh.
Mfukuze ndio wapi? Nikamwambia wewe toka.
Sasa mnamfukuzia nini?
Ni mkosi.
Mkosi?
Mtu ananuka mapela.
Ah, alikuwa so smart.
Mtu alojaa nywele zojaa mvi. Unajua baba unajua kuna vitu vingine inalopokaga umetoka kufanya biashara zao ushapata vila vyao vya 3,000.
Wanakuja.
Anatakaje kuharibia. Unajua kwenye meza yako akishakaa maskini mwenzio pale riziki upati.
Eh.
Na hata kama unajipaa cha wewe thamani yako ushaivua pale pale.
Sasa Zai, wewe utajuaje kama mwanamume ana hela bwana?
Unamjua micheko isokuisha sio na micheko kidogo. Wewe na mama unacheka nini tu kakae kule? Ba nyeupe kakae kule mpaka kae hapa baba eh? Haifai kiatu kunyanyua kushusha chini kama kokoko kama kwanza miguu.
Mwanamume asikuwa na hela. Lakini mwingine unajua unaweza ukaona mwangalia tu kwa mtizamo ukamwona hana, kumbe anazo.
We segea. Sisi watu wa Uswahili sisi tukimwangalia mtu anatokea kama kabla ana hela. Mwendo wake yeye ana hela.
Kweli.
Mavazi yake yanamuelesha. Na mtu aliyovaa mavazi ana hela unamjua. Kwa sababu yale mavazi anamkataa.
Kweli.
Kila akitembea kana yanamsuta.
Kama hana hela.
Unajua ile vazi sio lake.
Kweli.
Kama hajatoka kuliazima lilao kalinunua nguo ya sikukuu kavaa kwa ajili ya kutoa, lakini mwenye hela gea kwanza toka ukajua kuna unamjua.
Mm. Unajua huyu ana hela.
Kwanza umekaa na mtu anakaza kuuliza bia shilingi ngapi? Na ile muziki asikike. Bia shilingi ngapi? Bia shilingi ngapi?
Anaburi.
Unaambia toka bwana kaulize mbele. Bia shilingi ngapi vipi?
Inabidi asiulize.
Mtu anaomba lete vyombo.
Haulizi.
Anaambia naomba carton.
Nani wanaita bucket si?
Naomba bucket hapa.
Mm.
Akaanza uongo tu. Bucket shilingi ngapi?
Anauliza.
Asikilize hata leo wahudumu wenyewe akushirikishie mtoto kwa hata ukitamhuduma kwa namna hiyo.
Mm.
Afu yeye anaondoka zake. Unapewa hata huduma amekuta unaenda kakae mbele. Umeona kwa sisi wenyewe tuna mikao. Kwa sababu mtu aeleweki pale gea wewe minuno akikusalimia anaangalia namna hii.
We.
Anamba chawa vipi? Mtoe huyo. Mtoe huyo, hataki kutoka, mtoe huyo.
Eh.
Naambia mhudumu beba vinywaji twende kama sehemu nyingine. Jamani anakuja mwingine naye mdundo ulivyomjaa vumbi. Haifai. Kwa hiyo raha ya huku Uswahilini.
Niko
Chawa,